Rafiki, rafikiana na Yesu, yeye ni rafiki mwema. Rafiki wa dunia hii wanabadilika, rafikiana na Yesu, kwani yeye habadiliki. Katika dunia hii hakuna rafiki, rafikiana na Yesu, yeye ni rafiki mwema. Rafiki wa dunia hii wanabadilika, rafikiana na Yesu, kwani yeye habadiliki. Mahali ninapokuwa waniambia vema, mahali nisipokuwa waanza kunisengenya. Rafiki kigeugeu, nimekutambua, ijapo wacheka nami, moyoni wanichukia. Mahali ninapokuwa waniambia vema, mahali nisipokuwa waanza kunisengenya. Rafiki kigeugeu, nimekutambua, ijapo wacheka nami, moyoni wanichukia. Kwa kweli, kwa kweli, Wayuda Iskariote ni wengi katika dunia hii. Mtumishi wa Bwana mmoja akasema, wakati wa Bwana Yesu kulikuwa wanafunzi 12 na mlikuwa Yuda mmoja. Sasa ukikuwa na batu mingi benye unashirikiana nao, sasa Wayuda watakuwa wangapi? Wayuda watakuwa wangapi? Mungu atusaidie sana. Utakuwa uko nacheka na mtu, uko naongea na mtu, uko namwambia hata siri zako, kumbe ni adui. Kumbe ukimkosea tu kidogo, siri zako zote anazipeperusha. Ndiyo maana tuwe na rafiki yetu Kristo ambaye tunaweza tukamwambia siri zetu za ndani, yeye hawezi akatutoa nje. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa kweli ndugu yangu, siku ya leo tena hili jambo nalo liko moyoni mwangu, kuhakikisha neno ambalo Bwana alisema ya kuwa adui wa mtu ni wa nyumbani kwake, sio wa mbali, ni wa mjamani, wa karibu. Tuwe macho. Hayo mambo niliyaishi na nikayaona kabisa. Ndio maana niko natafuta kukuambia ndugu yangu, rafiki yako ni nani? Uwe macho, uwe macho, uwe macho. Kweli Bwana Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 10:36, mtu atakuwa na adui watu wa nyumbani kwake. Na hata katika kitabu cha Mathayo 24, neno la Bwana linasema eti kwa ajili ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, watu watasalitiana wao kwa wao. Kweli hiyo neno iko mroho yangu masiku, maana nimeishi experience moya, nimeishi kitu kimoja ambacho kimenifunulia ile na kukuambia ndugu yangu, ni nani rafiki yako, wala ni nani ambaye ni kama Yuda ndani ya nyumba yako, ndani ya jamaa yako. Maana wako wengi, unacheka na huyu, unamwambia siri zako, lakini kuna siku moja utashangaa, utasema ni yeye wala haiko yeye. Kuna watu ambao hata wake zao ni kama Wayuda, waume zao kama Yuda, hata kwa watoto kama Yuda. Unajiuliza utafanya nini? Utaenda wapi? Dunia imeharibika, dunia imechafuka, dunia imekuwa giza. Nakumbuka Wakati wa mbele nilikuwa ningali binti, kulikuwa kaka moja ambaye tulikuwa tukishirikiana kabisa. Sasa watu wakaoneshewa ya kuwa huyo kaka amekufa. Watu wakaona ndoto ya kuwa ule kaka amekufa, wakamwambia tumeona umekufa, usikue unakuya huku sababu ya insecurity, usikue unakuya huku, uache kwanza, sababu kwa kweli ndoto ambayo tuko tunaona sio nzuri, yenye tulioneshewa sio nzuri. Akasema sawa. Akafanya mwezi mmoja haendake kule kwenye alikuwa naenda. Akawaza ya kuwa maadui nao wanasahau. Ndio siku moja ndugu yake wa karibu sana akakuja akamuuliza, utasafiri siku gani? Sababu alikuwa na gari yake, alikuwa akisafiri nayo. Akamwambia nitasafiri tuseme siku ya pili asubuhi, busubuhi sana. Ah, sawa. Yule ndugu, yule kijana alipochukua gari anaenda kufika fasi moja ambayo ni fasi hakuna nyumba, ziko mbali kabisa. Ni fasi ambayo huku chini ni tuseme kama vile kapori na kule juu ni milima, hauna mahali pa kukimbilia. Wajambazi wakakuja wakapiga gari masasi, silaha, wakapiga gari na yeye wakampiga, akafungua mlango na njoo akaanguka, na hapo hapo akafariki. Nani aliyemtoa nje? Nani alienda kuambia wale wajambazi ya kuwa atapita hapa saa hizi? Alikuwa ndugu yake wa karibu. Kuna watu wengi kama wangali wanapendana, bibi na bwana, watakuwa karibu sana, watashirikiana sana, wataambiana siri zao zote, ambayo ni kawaida, ambayo c'est normal. Mume wako na mke wako utamficha nini? Lakini nawaambia ndugu zangu, shetani anapoingia katika nyumba, katika couple, katika ndoa, utakajiuliza huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, wala ni nani? Sababu hata sikia tena haya wakati wanakorogana mnyumba, hata sikia haya, hata sikia woga ya kusema vyote atalitoa nje. Atatosha siri zote nje, venye mnafanyaka, gisi vinakuwaka, gisi mnaishi, maanake atatoa yote nje. Adui wa mtu haiko mbali yake. Kwa hiyo ningekuomba mama, baba, dada, kaka, kila wakati mkaribishe Yesu. Kila wakati muite Yesu ndani ya nyumba yako, ndani ya urafiki wako, ndani ya mipango yako, ndani ya projet zako. Na Yesu awe rafiki wako wa kwanza, confident wako wa kwanza, maana yeye hawezi akakupatisha haya, hawezi akakutoa nje. Hata wenye biko wanatumika mu makazi, kazi mbalimbali katika maofisi. Niliambiaka watu wakati uliopita, watu wako wanafanya fanya mavitu kwa siri siri, mnaambiana hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi, mambo ya kinyoka nyoka, mambo isiyofaa. Mjue ya kuwa siku moja vitu vitatoka nje. Na hiyo ni kweli. Tufanye mambo kikamilifu. Tunapofanya kila kitu na tunapoishi kila mahali na kila tendo wala kila action yenye tunafanya, tuifanye katika mstari, katika kuogopa Mungu. Juu hata kama batasema batakutoa nje, hata kama Yuda atakuja atapenda akakusaliti, uonekane uko mweupe, uonekane hauna hatia, uonekane uko katika mapenzi ya Mungu. Lakini Yuda atakaye kusaliti akisema akutoa nje na kisha wakutani ni kweli uko katika mambo ya giza giza, hiyo itakuwa hasara kubwa. Kwa hiyo rafikiana na Yesu, awe rafiki wako wa kwanza, ndiye atakaye kuongoza la kufanya la kutenda. Yesu awe rafiki yako wa kwanza kushinda mume wako, kushinda mke wako, kushinda watoto wako. Yesu Kristo mwambie siri zako. Yesu Kristo mwambie siri zako.
Tukue sana prudent, tuwe kabisa makini sana na watu ambao tunashirikiana nao. Ndugu zangu, hata au mke wako wala mume wako, uwe makini, mualike kwanza Yesu Kristo akuambie wenye utakuwa unasema na wenye utakuwa unasema. Hiyo njo antuka mi nasikia ni kuhimize kwa jambo hilo, ndugu yangu. Rafiki mkubwa ni Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ninamjua baba moja alikuja akaniambia, mama, sijui kama mie niliowaka mtu wala niliowaka shetani. Wengi wanakuwa wanajiuliza, je, huyu ni mwanadamu wala huyu ni pepo? Ingawaje mmekwisha kuzaa watoto wengi, ingawaje wamekwisha kukomaa, mwisho unakia jiuliza, je, alikuwa mtu wala haiko mtu? Sababu atakapokusaliti utashangaa. Mwambie Kristo akuongoze. Unapopata mume, akupe mume mwema, akupe mke mwema ambaye mtaongozana maisha yenu yote mpaka mwisho. Isikuwe ya vipande vipande, maana ina hasara. Ina hasara. Mungu akubariki ndugu yangu. Tuzidi kuombeana. Safari iko nzito. Safari iko nzito. Lakini tujipe moyo. Bwana Yesu alisema, nimeshinda ulimwengu na ninyi jipeni moyo, mtashinda. Jipe moyo. Unayekuwa na adui wa karibu, jipe moyo. Unayeteswa moyoni mwako, jipe moyo. Ambao rafiki wamekugeuka, ujipe moyo. Kristo iko rafiki mwaminifu tena wa haki. Amen. Amen. Amen.